Kitu kikubwa kabisa ambacho kimetukutanisha siku ya leo ni listening party ama ni uzinduzi wa listening party ama uzinduzi
Ni listening part.
listening party ya EP yetu ya Afadhali Yangu Mimi. Ehe, kwa nini Afadhali Yangu Mimi? Unahisi pengine kuna watu wanapitia magumu kuliko ambayo wewe unapitia. Kwa nini Afadhali Yangu Mimi?
Kitu cha kwanza, neno la afadhali yangu mimi ni ipo kwa kila mtu. Ni neno ambalo kila mtu anatakiwa alichukue yeye kama yeye. Ndio maana hata katika maisha ya kawaida kuna ambaye hana pikipiki, lakini wewe mwenye pikipiki kuna ambaye pia anamdisi vibaya, labda ana bajaji. Kwa hiyo wa bajaji ana afadhali ya pikipiki, lakini wa IST pia ana afadhali wa bajaji, lakini pia mwenye renja ana afadhali wa kuliko wa IST. Kwa hiyo maisha yako hivyo, lakini sio tu kwa maana ya kipato, hata mambo ya kawaida. Kuna mtu leo hii ni mgonjwa anaumwa, hivyo wewe ambaye ni mzima una afadhali kuliko yeye. Kwa hiyo ukiwa na uafadhali wowote ule lazima mshukuru Mungu katika hilo. Kwanza kwa maisha yangu mimi binafsi, ukilinganisha wapi nimetoka na wapi nilipo sasa hivi, ni maisha ambayo yamejawa na shukurani sana kuliko chochote kile. Na EP, of course, asante. Kuna nyimbo nyingi ambazo nimefanya kama shukurani. That's why unajikuta kwamba kama mpo vizuri hamna hata collaboration moja hapa. Yani nimeamua tu kumshukuru Mungu katika nyimbo zote ambazo zipo kwenye EP. Lakini pia nimefanya na producer wangu binafsi anaitwa B, ni producer ambaye ameproduce kila kitu, japokuwa baadhi kuna nyimbo ambazo amemixilize humu. Kwa hiyo zimemixiwa na watu tofauti, Shady Clever pia. Ila aliyeproduce kila kitu ni B ambaye ndio producer wa Takata Sound. Nafikiri promotion ya sasa hivi ni tofauti na ya zamani. Sasa hivi promotion ni 100 mtandaoni sana kuliko live. Na ukizungumzia kuhusu mambo mengine labda media tour na vinginevyo hivi tushafanya sana. Sio kwa ubaya, lakini tushafanya na bado ili tufikisha mahala ambako tukasema basi acha sasa Mungu aendelee kufanya kazi yake nyingine. Kwa hiyo nafikiri tutaendeleza promotion kwa ukubwa zaidi, na haijamaanisha kwamba mimi natoka kwamba ndo siji tena, hapana. Mambo yatakuwa mazuri tu na promotion na mimi itakuwa sawa. Lakini pia meneja yupo hapa, mambo yatakuwa mazuri. Hakuna ambacho kitaharibika. Yeah.
Labda EP yako ingepata watu kadhaa, mfano hata kama kina Joel Lwaga au Biafa, pengine tungepata kitu kikubwa zaidi na pengine na EP kwenda mbali zaidi, kina Rose Muhando,
Yani kwa siku ya leo hamna swali nzuri nilikuwa nalisubiri kama hili. Na mngeshindwa kuliuliza ningeliongea mwenyewe. Ni kwamba hii nafikiri ni EP yangu ya pili kama mnakumbuka. Na jambo ambalo lipo natoa ufafanuzi kwa dakika chache sana, kwa sekunde chache amini. Hakuna msanii wa gospel nchini sijaimba naye ambaye ni mkubwa. Kabisa.
Peter Lubango.
Kabisa. Mimi nimefanya kazi na Rose Muhando. Nimefanya kazi na Goodluck Gozbert. Nimefanya na Upendo Nkone. Umeelewa? Najaribu sio kwa ubaya, kila jaribu kuzungumzia wale wakubwa zaidi. Achana kwanza na hawa wa siku mbili tatu ambao na wenyewe wamekuja. Wale wakubwa. Umeona? Hawa nimefanya nao wote kwa ujumla. Sio kwamba kufanya na mtu ndo kazi yako inaweza ikasogea. Hapana, ni kuhakikisha wewe kama wewe binafsi unafanya kazi ambayo ni nzuri na Mungu akibariki kazi hiyo inaondoka, tuna watu wanaipokea kwa uzuri zaidi.
Pengine kuna hiyo situation ambayo unapitia ya kuvimbiwa.
Kitu ambacho namshukuru Mungu kabisa, mimi sijawahi kuvimbia. Kabisa, na siongee kwa ubaya, lakini kwa nafasi ambayo nimefika kisanaa, labda sidhani kama kuna mtu anaweza nikampigia simu akashindwa kushika simu yangu. Labda kama we na bifu binafsi. Kwa sababu wapo ambao nitashindwa kuwataja sasa hivi, najua wana bifu binafsi. Sio kwa ajili ya uimbaji. Hapana, binafsi. Sasa mtu kama huyo siwezi hata kumpigia simu ili iweje. Umeona? Lakini pia zipo kolabo ambazo ni za watu wengine ambazo sikutaka ziwepo kwenye EP yangu. Hii EP nitaka niwe peke yangu. Nitoe hii siri, nimefika na warehouse pale alipozindua na Christina Shusho. Nimepita, sio kwamba maana sikualikwa, of course sikuwa nasema kwamba sijalikwa. Nimefika lakini nimeshuka, kuna waimbaji wa injili nimewakuta njiani na wakiona interview hii watajua kwamba naongelea wao. Nimefika nimewasalimia watu wengine hawajajibu. Umeona? Yaani nawasalimia hawajajibu. Mimi nipo kwenye gari nashusha kioo. Bwana vipi? Safi bwana, shalom shalom. Mtu akusikie.
Unaona kabisa kalabu yani ile unajua kabisa fresh. Sasa mtu kama huyo siwezi kujua kwa nini, labda system pia life inachangia. Unajua kuna mtu ana beef tu binafsi kwa sababu ya system life yako. Nafikiri ni hicho tu, hamna kingine.
Mi niseme Peter ni kijana mdogo, ni kijana ambaye pia naye ni Gen Z, pia naye ni Gen Z, umeona? Lakini ni mtu ambaye kaamua kumtumikia Mungu kwa nyimbo kwa jinsi ya kuimba. Kwa hiyo tunahitaji tumsupport, isiyo tu leo hii tuna support tu Bongo Flava songs. Sometimes ukimsupport mtu kama huyo kuna namna ya sababu ambayo unapata indirect. Sio kila siku tu copy nakupesa. Sometimes hata maneno yenyewe afadhali yangu mimi. Hii ni neno tu peke yake, neno ambalo ukilifuatilia kwa ndani linabariki ndani yake, kwa sababu unakuwa kama nilivyosema, kila mtu ni bora afadhali. Maisha yangu mimi ni magumu kuliko Kendrick, lakini maisha ya Roger Masuri ni magumu kuliko yangu mimi. Hiyo ndio maana halisi ya kila mtu afadhali ya mimi. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania tumsupportini. Huyu ni Mtanzania halisi. Ingawa anakaa sana Marekani, ndio maana sisi tupo hapa. Kwa hiyo jokes, so ni my brother ambaye ana upendo, ndio maana sasa hivi ni saa 9 usiku akina Mchaga mpo, tumesikiza EP karibu zote ni nzuri. I think zimetubariki. Kila nyimbo wanasikiza mnasema kila nyimbo ni kali. Tulikuwa tunabishana kwamba mnanongonezana hapa. Sijui kwa sababu sijui Tibusi ndo kali, huyu na bado ndo kali. Kwa hiyo kila ngoma ni kali kuliko wenzake. Kwa hiyo tumsupport ndugu zangu, ndugu yangu, kwa sababu kesho na kesho kutwa iko siku na mimi nitakuwa mtumishi pastor. Huyu ndo anakuwa mwimbaji wangu sasa, huyu ndo anakuwa mwimbaji wangu kanisani pale. Kwa hiyo asanteni sana.